Watazamaji wa Haswa TV, bado jambo ndio linaenda kuendelea, na pembeni yangu nipo na mshindi wa marathon, atajitambulisha na ataeleza amekimbia mita ngapi na amekuwa mshindi mara ngapi. Karibu.
Asante, mimi naitwa Tibu Mwinyi, ni mkazi wa Mafia papa na ni mkimbiaji wa kilomita 21. Kila mwaka mara nyingi nachukuaga mtu wa kwanza, na isitoshe pia kuna changamoto tu za hapa na pale ndani ya marathon yetu. Changamoto hizo kama zifuatazo, kama vile kwa sababu leo nimegundua kitu kimoja. Mwaka uliopita niligundua kitu kingine, ila leo vimeongezeka zaidi yake. Sasa sijajua changamoto ya usafiri ama uandaaji, sijajua katika hivyo.
Tuzungumze kwa upande wako, ukiachana na changamoto, unajifua vipi mpaka kuwa mshindi mara kwa mara?
Nashukuru kuniuliza swali zuri. Mimi mara nyingi sana nikiambiwa tu bwana kuna mashindano yawe ndani ya Tanzania, ndani ya Mafia, yawe nje ya Mafia, mimi najiandaa kwa sababu hii ni kawaida yangu na desturi yangu, kwa sababu toka niko shule ya msingi nilikuwa nimefika mbali. Nilifika Kibaha shule ya msingi ambayo UMITASHUMTA, UMISETA vile vile nilifika Kibaha, na mkoani pia vile vile nilifika hadi ngazi ya taifa. Kwa hiyo sijaacha na naendelea nayo. Kwa hiyo mara nyingi ile energy ya mashindano yangu au mazoezi yangu, nikiambiwa mashindano tu mbele yangu, iwe mwezi mmoja iwe miezi miwili, mimi na recover muda huo huo, kwa sababu nafanya mazoezi ya kutosha na muda mwingi wa kutosha nafanya mazoezi. Hii ndio changamoto ambayo ilikuwa kwa upande wangu. Lakini pia vile vile nashukuru kwamba napoambiwa mimi nalifanyia kazi na ndio napata mafanikio kwa upande wangu.
Kwa upande wa mashindano kama haya ambayo ya nje ya Mafia, umeshawahi kushiriki mara ngapi na sehemu zipi na zipi?
Nje ya Mafia mwaka jana nilikwenda sehemu tatu nje ya Mafia. Mwaka juzi nilikwenda sehemu moja, ila mwaka huu sijaenda kwa sababu nilitakiwa niende kesho. Sawa? Lakini hapa Mafia nikaona nitakosa kuwakilisha. Dar es Salaam kesho kuna mashindano ya UDCM ambayo anasimamia Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini imenigharimu kwa sababu hapa Mafia nikaona hapa ni nyumbani. Kwa kwanza nalinda nyumbani, alafu vingine vinafuata. Nikaona nibaki kwa ajili ya haya. Lakini nilijiandaa na hata kesho niende. Kama yangekuwa haya hayapo, ina maana mimi saizi niko mjini, kwa sababu meli ya leo iliondoka ningeondoka nayo. Lakini pia kitu kingine vile vile, mwaka jana nilikwenda Tigo International Marathon Zanzibar. Tulikuwa nchi nne: Tanzania, Uganda, Kenya na Ethiopia. Kwenye nchi nne hizo tulishindana kilomita 21, nilikuwa mtu wa 8.
Okay.
Lakini kwangu mimi niliona kwamba nimepoteza. Kwa watu wa Mafia nilivyoambia, akaniambia umejitahidi, ila malengo yangu hayakuwa pale. Lakini nilijitahidi kwa sababu na nilipata moyo kwa kuwa wameniambia umejitahidi. Kutokana nimejitahidi na uwezo wangu na jinsi nilivyo, kwa sababu nilikimbia na watu wa Kenya si watu wa kawaida, Arusha si watu wa kawaida. Kwa hiyo naamini wazi kwenye tatu bora ama nne bora ningekuwepo mwaka jana, mimi ningekuwemo, ningekuwa Tanzania watupu, kwa sababu wale wa Unguja wenyewe walikuwa wametoka mtu wa 10
Ambao ndio wenyeji.
Ndio wenyeji wa mashindano hayo. Lakini mimi nilitokea Mafia, nilikuwa mtu wa 8 kwenye nchi nne, kutoka mtu wa 8 si kazi ndogo, si jambo la kawaida, si jambo la rahisi sana. Kwa hiyo mimi nashukuru tu kwamba haya mashindano tulikuwa tunapendelea kwamba vitu vikubwa zaidi, kwamba kila siku yawepo hapa Mafia, kama unakuwepo uwezekano, kama ungekuwepo uwezekano kila baada ya miezi 6 yanafanyika, kila baada ya miezi 6 yanafanyika, ili kuleta changamoto na anasa mbalimbali za michezo. Mimi mwenyewe mdau na mwanamichezo namba 1 hapa Mafia, lakini kutokana kwamba serikali yetu inatubana bana kiasi fulani, ndio maana hatuna uhuru, tunaonekana kama hivi tu inapokuwa mashindano.
Unalinda vipi afya yako mpaka unamudu namna hiyo kushiriki mashindano mbalimbali?
Kwanza nipende kusema kitu kimoja. Mimi ni baba familia, sawa? Na isitoshe Na natengeneza mazingira ya kwangu mwenyewe binafsi nyumbani, natengeneza mazingira ili niweze kufanikiwa kwenye mazoezi. Kitu kingine, nikiwa kwenye mazoezi nawafuata wadau mbalimbali wana michezo mbalimbali kujua nini kinachofanyika, ili kujua rekodi zao, pia vile vile kuangalia michezo mbalimbali, vingineo pia vile vile kwamba kufata menendo ya wanamichezo wakubwa ili nikizi mahitaji ambavyo ninavyovitaka. Mfano, naweza nikatafuta vyakula ambavyo vinavyohitajika lakini vikaniharibu kisaikolojia, kwa sababu mwaka wangu wa kwanza kwenda Kibaha wakati nipo shule ya sekondari, nilivyofika kule nilifanya vizuri, lakini mwishoni nilifanya vibaya kwa sababu vyakula vya kule na vya huku vilikuwa different. Kwa vitu ambavyo vilinichanganya sana kisaikolojia. Kwa hiyo sasa hivi ina maana najikimu sana, najikinga sana kuangalia vyakula ambavyo ninavyokula vya asili visije vikachanganyika na vile ambavyo ninavyotaka kufanya mazoezi kipindi ambacho nipo kwenye mashindano.
Zungumza na vijana katika kujitokeza kushiriki mara kwa mara. Wewe leo kijana, lakini kesho utazeeka. Ushiriki wa vijana.
Shirika vijana mwaka huu mwanzoni mwa mwaka mwezi wa tatu nilikuwepo kwenye shule moja, shule ya msingi, shule ya sekondari Kilindoni, shule ambayo ndo nilianza kusoma mimi, sababu pale nilihamia tu mwezi wa 6 2010 na 2009 nikiwa form 1, lakini nilivyomaliza pale sikuweza kumaliza form 4, niliweza kumaliza form 3 kwa sababu nilipata matatizo ya afya, kwa nikaacha kuendelea na masomo. Lakini pia vile vile wakati mwaka huu mwezi wa 3 nilikwenda pale shuleni nikaonana na mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Gaddafi, mwalimu wa michezo. Nikamwambia mwalimu, sikiliza, mimi umri unaenda, isitoshe nahitaji nipate wanafunzi ambao watakuja kukuza au kuweka rekodi baadaye, kwa sababu hii ni shule yangu ambayo niliyosomea na naipenda sana, na hii wilaya yetu nataka tuikuze kwa namna moja au nyingine. Akaniambia mwaka huu umechelewa kusema, lakini tutajiandaa kwa mwakani ili tuweze kuweka mambo sawa. Kwa hiyo vipaji vikubwa zaidi ambavyo vya baadaye nahitaji nivipate kupitia shule, na mafanikio yangu hasa nahitaji kama nitakuwa na uwezo angalau mdogo niweke mashindano haya kwa kila mwezi, kwa kila miezi 6 niweke mashindano ili watu waangalie, je, ni manufaa gani yanapatikana kwenye mashindano haya.
Tumalizie tuzungumze na serikali ya wilaya ya Mafia ambao ndio waandaaji wa haya. Mwaka jana tumeona jinsi ilivyokuwa na mwaka huu. Zungumza na serikali kwa upande wako.
Serikali naitakia kitu kimoja ama vitu viwili. Kitu cha kwanza, watu angalie sisi ambao tunaofanya mashindano haya kwa kina zaidi, na haswa kutokana jinsi tulivyo, tukiwa kwenye changamoto mbalimbali zinatupata. Pia vile vile tunahitaji kikubwa zaidi, watupe kampani kubwa zaidi. Mfano, nimeangalia hapa sasa hivi. Sasa hivi hapa nimekuwa mtu wa kwanza kwenye mashindano haya, nimeshinda. Mtu wa pili ni askari polisi nyuma yangu, ambaye pia vile vile alikuwa amekuja fika sehemu fulani, changamoto iliyomtokea ulimbana msuli. Mimi kwa sababu nilikuwa na dawa za kawaida za kwangu binafsi na ambazo nazitumia, niliweza kumpa akafanikisha kufanya ambayo yaliyojiri, akaweza kumaliza mchezo. Kufika hapa, serikali kama serikali, nilichokiangalia kikubwa zaidi kwamba hakuna manufaa kwa upande wetu, bali manufaa ya kwao wenyewe binafsi. Alipewa mtu zawadi ikiwa namuona, lakini zawadi hiyo ya kumpongeza yule mtu kwani amemaliza salama msalimini. Lakini ukiangalia, je, unaiweka vipi jamii kwa namna moja au nyingine? Kwa hiyo unapotaka kutoa zawadi, basi andaa tu zawadi zangu hizi kwa watu watatu, wa kwanza, wa pili na watatu, unawapa zawadi. Usimbague mtu, usimdiskasi mtu, ukimwangalia mtu kwamba huyu yupo kitengo gani, huyu yupo kitengo gani, huyu yupo kitengo gani. Wewe fanya wote wale ndugu zako, kuwapa hamasa, kuwapa motisha na pia vile vile kuwapa kila kitu ambacho kinachostahili. Usimbague mtu na wala usimdiskasi mtu. Kingine pia vile vile tunahitaji kikubwa zaidi, serikali watupe mwongozo uliokamilika. Leo wanatangaza, leo tunatoa zawadi hii, zawadi haitoki, inatoka zawadi nyingine, inakuwa vitu vingine tofauti. Kwa hiyo nayo ni changamoto.
Tunahitaji kikubwa zaidi, hata ukitoa zawadi basi utoe pale zawadi zinapoonekana.
Asante, tusizungumze sana hadi kufikia hapa, niseme tumemaliza, sina la ziada. Asante, ubarikiwe, ushiriki na tena na tena.